Your love nashinda tapanado.
If this is a dream, baby, I don't wanna wake up. Oh, yeah.
Una kila sababu ya kusimama kimasomaso.
Aliumba ardhi akaumba mbingu, akaumba bara mwezi, akaumba na
Nipe chakula ntanawa, ntakula ntashiba.
Hati moja nikusifie we kama katuni mwendo hauna kasoro.
Yeah, wakati wanahanya kugombea kiti.
Yeah. Naiomba serikali kijana pelekwe
Ehe, miezi inakimbia kweli kweli. Tuko mwezi wa 9. As you know, kila tukimaliza mwezi fulani basi tunatoa orodha ya wasanii waliofanya vizuri zaidi kwa ule mwezi ambao umekwisha. As normal as usual, mwezi huu pia lazima tutoe orodha ya wasanii waliofanya vizuri zaidi kwenye mtandao wa YouTube kwa mwezi wa 8. Tuko mwezi wa 9, so tunatoa orodha ya wasanii waliofanya vizuri zaidi kwenye mtandao wa YouTube kwa mwezi wa 8. As normal as usual. Miezi inatembea kweli kweli, siku zinakwenda kweli kweli, mwaka unakwenda kuisha. Kwa wale watu ambao walikuwa wanasema oh, mwaka huu 2021 lazima nioe, basi jitahidi ufunge ndoa faster, usije ukaanza kusingizia tena huko mbeleni. Kuna wengine walikuwa wanasema mwaka huu 2021 lazima nijenge, basi hakikisha unajenga, siku ndo hivyo zinayoyoma. Kuna wengine walikuwa wanasema mwaka huu 2021 lazima niwe na wanawake 6, basi hakikisha inakuwa hivyo. Ebane, naomba nisipoteze muda sana. Nimekuja hapa na orodha mkononi kwangu ya wasanii waliofanya vizuri zaidi, wasanii 10 wale. Hapa tutaangalia zaidi wale wasanii wa muziki wa Bongo Flava, na hiyo orodha imewa exclude wale wasanii wanaofanya muziki wa Injili au gospel. So hapa tunadili na wale watu wa secular, wale wasanii ambao wanaimba muziki wa secular. Na bila kupoteza muda, naomba tuanze na nambari 10, msanii ambaye amefanya vizuri zaidi kwenye mtandao wa YouTube kwa mwezi Agosti. Aliyeshika nafasi ya 10 ni anaitwa Darassa. Darassa anashikilia nafasi ya 10 baada ya kuingiza jumla ya watazamaji milioni 2.4 kwa mwezi wa 8. So Darassa ameingia kwenye orodha hii ya wasanii 10 waliofanya vizuri zaidi kwenye mtandao wa YouTube kwa mwezi Agosti mwaka 2021 na kukamata nafasi ya 10. Nafasi ya 9 inakamatwa na IBRAAH all the way kutoka Konde Music Worldwide. Yeye anakamata nafasi ya 9 akiwa na jumla ya views au watazamaji milioni 4.2. So IBRAAH kutoka Konde Gang anaipeperusha vizuri kabisa bendera ya Konde Gang, na safari hii pia ameingia kwenye orodha ya wasanii 10 waliofanya vizuri zaidi kwenye mtandao wa YouTube kwa mwezi wa 8 na kukamata nafasi hiyo ya 9. Nafasi ya 8 inakamatwa na Lava Lava all the way kutoka Wasafi, anakamata nafasi ya 8 akiwa na jumla ya views milioni 4.7. So Lava Lava amekamata nafasi ya 8. Nafasi ya 7 inashikiliwa na msanii huyu wa muziki kutokea hapa Afrika Mashariki, anafanya vizuri sana right now na ngoma yake kama nimekuzoea na nyingine nyingi ambazo unazifahamu, anaitwa NANDY, na tunaelekea kwenye kilele cha tamasha lake la NANDY Festival kitakachofanyika hapa hapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. So NANDY anakamata nafasi ya 7 akiwa na jumla ya views milioni 5.3. Hongera sana NANDY, huwa anajitahidi sana kuwemo kwenye hiyo orodha licha ya magumu mengi ambayo amekuwa akiyapitia yeye kama msanii wa kike. Unajua wasanii wa kike wengi kidogo wanapitia wakati mgumu kweli kweli. Nafasi ya 6 inakamatwa na anaitwa ALIKIBA. Yeye anakamata nafasi ya 6 akiwa na jumla ya views milioni 11.5. Hongera sana ALIKIBA. Naona kipindi hiki anajitahidi sana ku maintain, nadhani ni baada ya kuanza kuitumia kwa mara nyingine tena akaunti yake ile ya ALIKIBA, cause before alikuwa anatumia ile ya Kings Music Records, so alikuwa anachanganya changanya. Right now anatumia ile ya ALIKIBA na sasa hivi imefikisha subscribers zaidi ya milioni 1, so ina nguvu kweli kweli, na karibia kila mwezi kwenye miezi kama mitatu hivi minne iliyopita amekuwa akiingia kwenye hii orodha. Ana jumla ya views au watazamaji kwa mwezi wa 8 peke yake milioni 11.5 na kumwezesha kukamata nafasi ya 6. Tunaenda kuangalia wale wasanii watano waliofanya vizuri zaidi kwenye mtandao wa YouTube kwa mwezi Agosti au mwezi wa 8. Bila kupoteza muda, naomba tuanze na nambari 5. Nambari 5 imeshikwa na msanii wa muziki anayesumbua kweli kweli. Ni msanii wa muziki wa kike huyu, anasumbua kweli kweli kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Anatokea record label ya Wasafi, anaitwa ZUCHU. Yeye anakamata nafasi ya 5 akiwa na jumla ya views Milioni 13.4. Hongera sana Zuchu, na wasanii hawa watano tutawapigia makofi kila mmoja kutokana na nafasi ambayo yeye ameshika. Makofi kwa Zuchu mengi sana tafadhali. So Zuchu anakamata nafasi ya tano akiwa na jumla ya views milioni 13.4. Hongera sana Zuchu, amekuwa akimaintain na kila mwezi waga yupo katika top 5. Asipokuwa wa pili atakuwa wa tatu, atakuwa wa nne, atakuwa wa tano. Nafasi ya nne inashikwa na msanii wa muziki huyu kutokea record label ya Wasafi pia, anaitwa Mbosso Khan Mbosso Mshedede. Tunaambiwa kwamba anashikilia nafasi ya nne akiwa na jumla ya views milioni 15.7 kwa mwezi wa 8 peke yake. Makofi mengi sana kwake tafadhali. Huyo ni Mbosso Khan Mbosso Mshedede anakamata nafasi ya 4 akiwa na jumla ya views milioni 15.7. Nafasi ya tatu inashikwa na, hapa tunaenda kuangalia wale wasanii watatu ambao wamefanya vizuri zaidi kwenye mtandao wa YouTube kwa mwezi wa 8. Nafasi ya tatu inashikwa na anaitwa HARMONIZE all the way kutoka Konde Music Worldwide, ni CEO wa record label hiyo. Tunaambiwa kwamba anashikilia nafasi ya tatu akiwa na jumla ya views milioni 16.7 kwenye mtandao wa YouTube kwa mwezi wa 8. Hongera sana HARMONIZE, makofi mengi sana kwake tafadhali. Hayo ni makofi kwa ajili ya HARMONIZE baada ya kushika nafasi ya tatu na kuipeperusha vizuri kabisa bendera ya Konde Music Worldwide kwenye hiyo orodha. Nafasi ya pili tunaambiwa kwamba inakamatwa na Vanny Boy RAYVANNY. Yeye kwa mwezi wa 8 peke yake ameingiza jumla ya views milioni 23.4. So RAYVANNY Vanny Boy anakamata nafasi ya pili as normal as usual, na amekuwa akishika nafasi hii kwa muda kidogo. Makofi mengi sana kwake tafadhali. Hayo ni makofi maalum kabisa kwa ajili ya RAYVANNY Vanny Boy anakamata nafasi ya pili. RAYVANNY hii nafasi ni kama yake hivi, amekuwa akishika kwa muda kidogo na amekuwa akimpiku HARMONIZE kwa muda kidogo. Akishika nafasi ya tatu basi jua kabisa HARMONIZE atashika nafasi ya nne. Akishika nafasi ya pili jua kabisa HARMONIZE atashika nafasi ya nne au nafasi ya tatu. So amekuwa akimzidi HARMONIZE kwa muda kidogo, sio leo wala jana. Tusubiri tuone miezi inayofuata hali itakuwaje kati ya RAYVANNY pamoja na HARMONIZE, ila RAYVANNY amekuwa akishika nafasi ya pili kwa muda kidogo. Sidhani kama kuna ulazima wa kumtaja msanii ambaye ameshika nafasi ya kwanza au tumtaje, right? Cause tusipomtaja itakuwa ipendezi. Jamani, nafasi ya kwanza as normal as usual. As normal as usual anakamata nguli wa muziki wa Bongo Flava all the way kutoka hapa Afrika Mashariki, anaitwa DIAMOND PLATNUMZ. Anashika nafasi ya kwanza baada ya kuingiza jumla ya views milioni 33.9 kwa mwezi wa 8 peke yake. Jamani, narudia tena, milioni 33.9 kwa mwezi wa 8 peke yake. So Mwamba anaendelea kushika nafasi ya kwanza kwenye orodha kwa miezi kama yote. Kuna msanii ambaye alishawahi kubahatika kumtoa kwenye hiyo nafasi yake ya kwanza, hata kama hajaachia ngoma. Yeye achie ngoma asiachie, nafasi hii huwa ni kama yake hivi, huwa anakamata nafasi hiyo hiyo ya kwanza. So DIAMOND PLATNUMZ anakamata nafasi ya kwanza. Naomba tumpigie makofi mengi sana kwake kwa mara nyingine tena tafadhali. Kwa mara nyingine tena DIAMOND PLATNUMZ anashika nafasi ya kwanza. So hiyo ndio orodha ya wasanii waliofanya vizuri zaidi kwa mwezi wa 8 kwenye mtandao wa YouTube. Maoni yako ni yapi? Hebu drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.